Ilifikia pale nikakwazika, na sio dhambi. Ila kukwazika kunatokea na nini? Kunatokana hivi, ukiona mtu kanisani amekwazika, jambo la kwanza alianza kwenye stage ya kwanza inaitwa roho ya kujipangia. Hebu sema roho ya kufanya nini? Ya kujipangia. Na ndio maana kanisani, ili uishi kwa amani na ili uweze kuzipata nguvu za Mungu, na kila mhubiri anayesimama akawa anakubariki, ondoa kitu kinachoitwa roho ya kujipangia, kwa sababu ukija kanisani na ukitarajia mchungaji afundishe somo ambalo unalitaka, basi ukikuta silo lile, basi utakwazika. Hiyo ni hatua mojawapo. Kwa hiyo ukitaka uishi kanisani kwa muda mrefu na Mungu akutumie, ondoa kitu kinachoitwa roho ya kujipangia. Ukija Jumatatu ukamkuta baba hayupo, ukiwa una matazamio kwamba baba atakuwepo, lazima utaingiliwa na kitu kinaitwa roho ya kujipangia. Hii sasa ndio ambayo inaua kanisa sana. Amen. Mimi nataka tujifunze maagano ya ukoo. Inawezekana baba alishawahi kukufundisha. Inawezekana ulishawahi kusikia kwenye YouTube ukamsikia baba yetu Askofu Josephat Gwajima, lakini naomba tena leo Mungu ametia haya maneno niseme na wewe. Mikataba imegawanyika. Maagano ya ukoo ni mkataba baina ya pande mbili. Kuna mikataba ya aina kuu mbili, mkataba mizuri na mikataba mibaya. Mikataba hii ni mibaya na mizuri, imegawanyika kwenye pande kuu ngapi? Mbili, mibaya na mizuri. Hebu sema mibaya.
Mibaya.
Ongeza sauti yako, hebu sema mibaya na nini? Na mizuri. Tuangalie jambo moja, naomba tuangalie kwenye Biblia ambayo umekuja na Biblia. Fungua kitabu cha Mwanzo sura ya 9 pamoja na mimi. Mwanzo sura ya 9 na mstari wa kwanza. Tuangalie ile agano lililo jema machoni pa Bwana. Agano na ni Mwanzo na mstari wa 7. Tunamwangalia Mungu anaongea na Nuhu. Biblia inasema hivi: Mungu akambariki Nuhu na wanaye, akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Hebu sema zaeni. Naomba ongeza sauti, hebu sema zaeni mkaongezeke, mkaijaze nini? Nchi. Mungu anamwambia Nuhu, lakini anayemwambia Nuhu anamwambia pamoja na wanaye. Ili ni kama agano. Kwa mfano anaposema mwende mkazaeni, anawaambia baba, ila yule baba pamoja na yeye ana watoto. Ina maana hii baraka, kwa mfano kama wewe hapa, jambo la kwanza, ungezaliwa kwenye familia ya Nuhu, ungekuwa na mtoto pasipo hata kuomba. Hebu sema amen. Hivi unajua wengine kupata mtoto mpaka ucharuke kwanza kwenye ulimwengu wa rohoni kabisa. Yaani upati mtoto kirahisi. Unafunga ndoa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mwaka wa tano. Inategemea baba yako alishawahi kufunga agano gani nyuma, na lile agano ndilo ambalo utatembea nalo. Nikwambie iko hivi, Nuhu ni moja ndugu ambaye ni ndugu yake, na ukifuatilia vizuri utakuja kuona kuna mahusiano na mtu mmoja anaitwa Abrahamu aliyebarikiwa. Hebu sema amen. Amen. Kuna mahusiano fulani unakuja kuiangalia, unakuja kuyapata. Lakini Mungu anambariki, anamwambia Bwana, anasema hivi, wanae mkazaeni mkaongezeke, na anawapa masharti, na anawaambia hivi Bwana, anawaelekeza, anasema kila mnyama wa katika nchi atawaogopa. Ina maana wamepewa kitu kinachoitwa kama utisho, kwamba hao akina Nuhu wakikutana au watoto wakikutana na mnyama yoyote, basi yule mnyama atawakimbia. Hiyo huu ni ukoo. Lakini naomba niende mstari wa 5. Naomba tuende mstari wa 4. Inasema bali nyama pamoja na uhai, yaani damu yake, msile. Mungu anamwambia hivi, hebu nisikilize, hebu sema amen. Anamwambia hivi, Bwana, mimi nafunga agano na wewe Nuhu, lakini nitakubariki mpaka watoto wako. Lakini anasema hivi, mimi katika kukubariki nina jambo langu moja, lazima nikupe kitu kinachoitwa kama sheria. Yaani amepewa mamlaka, lakini kuna sheria inayomuongoza. Mungu anasema hivi, bali nyama pamoja na uhai, yaani damu yake, msile. Hebu sema amen. Anasema hivi, hakika, mstari wa 5, hakika damu yenu ya uhai wenu nitaitaka kwa mkono wa kila mnyama, nitaitaka na kwa kila mkono wa mwanadamu, kwa mkono wa ndugu ya mtu nitataka uhai wa mwanadamu. Na atakayemwaga damu ya mwanadamu, damu yake itamwagwa na mwanadamu, maana kwa mfano wake Mungu alimfanya mwanadamu. Hebu sema amen.
Angalia hili jambo hapo sasa, ndipo ambapo Roho wa Mungu anataka sasa twende. Hebu sema amen. Kama ulishindwa kunisikiliza mwanzoni, tunakoelekea itakuwa ni vigumu sana kunielewa. Tunaangalia Mungu ameongea agano na mtu. Hebu sema agano. Alafu baadaye anasema hivi, utaongozwa na sheria. Sheria yetu sisi ni kwamba hata kama ukiwa unapiga majeshi, kwa mganga ni marufuku kwenda. Sheria hiyo. Hivi umeelewa? Marufuku kufanya nini? Kwenda. Nitakufunulia andiko ili uweze kuelewa, sio kwamba naongea uongo. Hebu sema amen. Naomba kwa haraka haraka. Naomba kwa haraka haraka, fungua pamoja na mimi kitabu cha Wafalme. Nataka nikupe sheria yako. Kuna mwingine hajui sheria yake ni nini. Sheria yako. Mungu anasema hivi, ikawa baada ya kufa kwake Ahabu Moabu wakaasi Israeli, na Ahazia akaanguka katika dirisha la chumba chake orofani katika Samaria, akaanguka, akaugua. Hebu sema akaugua. Jamani, alirogwa?
Hapana.
Alifanya nini? Akaugua. Jamani, kasema hivi, akatuma wajumbe akawaambia, enendeni mkamuulize kwa Baal-Zebubu mungu wa Ekroni. Huyu ni mungu mdogo. Ndio maana Biblia imetumia herufi ndogo, ikiwa ina maana sio Mungu yule Jehova. Biblia inasema hivi, akatuma wajumbe akawaambia, enendeni mkaulize kwa Baal-Zebubu mungu wa Ekroni kwamba nitapona. Jamani, mungu wa Ekroni kwa leo tunaweza tukasema mganga. Hebu sema mganga.
Mganga.
Mganga anasema hivi, bwana jamaa likaumwa, lilipoumwa nikasema bwana wacha nini nikaulize kwa mganga kwanza, je, nitapona au sitapona? Angalia Mungu alivyosema, angalia Biblia inavyosema, inasema lakini malaika wa Bwana akamwambia Eliya Mtishbi, ondoka uende ukaonane na wale wajumbe wa mfalme wa Samaria, ukawaambie, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli hata mnakwenda kuuliza kwa Baal-Zebubu mungu wa Ekroni? Basi sasa Bwana asema hivi, hutashuka katika kile kitanda ulichokipanda, bali hakika yake utakufa. Eliya akaondoka. Tunaona huyu ni mtu wa mtu ameumwa tu. Ingia ikawa ni mtu wa Mungu. Nikwambie, tatizo lolote linalokupata huwa hatuulizi kwa waganga, ila tunakaa madhabahuni mpaka Bwana atufunulie kwa jina la Yesu. Haturuhusi kukanyaga kwenye madhabahu za waganga, ni sheria iko hivyo. Hebu sema amen. Basi kama uelewe una kichwa kigumu, ngoja mimi nikusomee hili andiko kwa lugha nyingine na sura ya Baba. Amen. Lakini malaika hapa anatoa, sio malaika, lakini baba wa nyumba hii ya ufufuo na uzima Nyamilangano akawaambia, enyi mnaoenda kwa waganga, ondokeni uende ukaonane na yule wajumbe wa Samaria. Akawaambia, je, ni kwa sababu gani hapana Mungu katika madhabahu hii? Basi sasa Bwana asema hivi, hutashuka katika kile kitanda, hautashuka katika yale madeni, kwa sababu umeenda kuuliza katika miungu mingine. Matatizo huwa ni sehemu ya upenyo. Tatizo usiende kuuliza kwa mganga, ishu njoo madhabahuni hapa, Mungu atafanya jambo. Nikwambie, haleluya. Hakuna maisha unayoyataka yasiyokuwa yana changamoto. Kila maisha yana changamoto, kila kanisa lina changamoto. Hatukimbii kanisani kwa sababu kanisa lina changamoto, tutaendelea pale pale. Mungu ashike, Mungu asishike, tuko nao pale pale. Tutamwita mchana, tutamwita asubuhi kwa jina la Yesu. Haleluya! Na hilo ndo agano letu. Mungu anamwambia wewe, nimekukuza. Jamaa ambaye hivi utazaa, utaongezeka. Na Biblia inasema atakayemwaga damu ya mwanadamu, na yeye damu yake itamwagwa na mwanadamu. Ikiwa ina maana hivi, Biblia, unajua kama kuna mchawi hapa tunakulea sana. Biblia huwa hairuhusu mchawi kutubu. Kama huelewi, Biblia huwa hairuhusu mchawi kutubu. Biblia inasema usimwache mwanamke mchawi aishi. Na Biblia inasema hivi, anayemwaga damu ya mwanadamu, damu yake itamwagwa na mamposa na mwanadamu. Damu yake itamwaga na malaika na mwanadamu. Ina maana yoyote anayepanda tukio ndani yako, Mungu alishakufungamanisha wewe pamoja na yeye. Yaani hilo ni agano kwamba atakayepanda anatakiwa avune. Hakuna mtu anayepanda magonjwa afu avune wengine. Leo nimekataa kwa jina la Yesu. Nimekataa kwa jina la Yesu. Hebu sema sitavuna magonjwa. Hebu sema sitavuna magonjwa kwa damu ya Yesu. Ina maana kumbe tunawalea wengi. Unatupiwa pepo eti namwachia Bwana. Ukisema umemwachia Bwana umejiachia. Kila vita unayoanza make sure unashinda. Sijui unaelewa? Mimi nikianzishaga mtiti na hakikisha mpaka naumaliza. Na siku moja nimeamka asubuhi kanisani. Unajua nimeamka kanisani nikaona kanisa limeenda hivi.
Nikaona hili kanisa naliezua leo usiku, leo sio usiku, sio kusema mchawi mchungaji. Nikasema hili kanisa naliezua leo, watake wasitake, nikalishusha lote. Nikashusha lote, na kuna ukuta ulikuwepo nikaubomoa. Wanangu wakafika pale, baba, imekuwaje tena? Nikamwambia anaenda nyumbani aende, anayebaki abaki, tufanye kazi ya Mungu. Kila vita, nikwambia hakuna sehemu ambayo haina vita. Ukiona kuna mahali hapana vita, basi hapo pana changamoto. Ukiona kuna mke wako kila siku sweetheart, honey, baby, umeamkaje? Nyie ndani ya mmo. Hammo kabisa. Ukiona hivyo hammo. Ndoa ambayo iko hai ni ile muda mwingine unaingia ndani ya msemeshaji, lakini hatuachani. Unaingia siri leo. Hiyo ndio ina kitu. Hakuna maisha ambayo utayapata yasiyokuwa na vita. Kila kitu kina vita, na kuna vita zingine Mungu anazitengeneza kwa sababu ili akutengeneze wewe. Usipopitia vita, kuna baadhi ya sehemu huwezi kwenda. Lazima kuna vita uvipigane kwanza. Hebu sema amen. Kuna vita lazima ufanye nini? Upigane. Muulize mwenzio, umepigana vita? Amepigana vita ya wapi? Muulize ya wapi? Ili atuthibitishie. Hiyo vita ya wapi hiyo? Naomba tuangalie kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 23 mstari wa 12. Matendo ya Mitume sura ya 23 mstari wa 12. Biblia inasema hivi. Kumbuka nimekwambia tunajifunza kwa habari ya angalia. Biblia inasema hivi, palipopambauka Wayahudi wakafanya patano, ni kama agano. Hebu sema amen. Kama nini jamani? Agano. Akasema hivi, wakajifunga kwa kiapo ya kwamba hawatakula wala hawatakunywa mpaka wamuue Paulo. Biblia inasema nao walipoapishana hivyo walipata zaidi ya watu 40. Nao wakaenda kwa wakuu wa makuhani na wazee wakisema, tumejifunga kwa kiapo tusionje kitu hata tumuue Paulo. Hebu sema amen. Angalia, naomba sasa kwa makini nisikilize sasa. Iko hivi, jamaa wamepatana, wako zaidi ya watu wangapi? 40. Alafu wanasema wamuue mtu huyo mmoja. Alafu wanasema hivi, hatutakula, hatutakunywa, wala hatutaonja chochote. Yaani wakafunga agano, kama kuapiana, wakaapiana. Wewe tukitoka hapa hutakula kweli? Sitakula. Tumefunga agano, tumepatana mpaka tumuue. Ina maana kuna maagano mengine mtu anaweza wakapatana aidha wachawi watatu, wanne, watano. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Wachawi unaweza kuona kama hawapatani, ila vita ikiwa kali huwa wana kawaida ya kupatana kwanza ili wakuangamize, alafu baadaye waendelee na vita yao. Ndio sawa sawa. Kuna watu mimi napenda kuwaita kanisani wanaitwa mashiwewe. Amen. Wana vita zao kanisani, kuna wanapatikana wawili kanisani wana vita. Mimi kanisani kwangu nilikuwa nao. Nilikuwa na shepherd na shepherd. Walikuwa wakipigana. Pastor, yani wakipigana kanisa linaenda hivi. Kila shepherd ana kikundi chake yani. Wakirushana baadaye kanisa linaanza kuyumba hivi. Alafu nimepambana nao nikasema siwafukuzi, niendelee nao, nimeendelea nao. Baadaye ndo wakafika, baadaye wakabadilika, wakakaa sawa. Ila wewe ilikuwa ikitokea vita, mtu akaibuka mwingine akaja akashambulia kanisa, vita vyao wanaviweka pembeni, alafu wanahakikisha mpaka wamtoe mtu kanisani anayeleta vita. Na wachawi wako hivyo. Hebu sema amen. Mnaweza kuwasha moto, wakaamua wapatane ili wakuangushe wewe kwenye wokovu, ili wakuangushe wewe kwenye huduma. Na ndio maana kama ni kiongozi huko mahali hapa, make sure kuna muda unatenga muda kwa ajili ya maombi yako binafsi.
Sijui umeelewa? Binafsi, kwa sababu iko hivi, nikwambie, unapofanya vita sana kuombea wengine, asilimia kubwa huwa tunasahau kujiombea na sisi. Ndipo ambapo pale tunaweza kumwambia mtu pona kisukari, akapona, alafu wewe una kisukari hakiponi. Kwa sababu kuna muda hatutengi muda kwa ajili ya kuomba kwa ajili yetu. Ni jambo la utukufu wa Mungu, lakini kuna muda mwingine unapoombea wengine, make sure na unapata muda, ukimaliza ibada unaomba au unaenda kwa baba nikwambia haya maisha yanaenda kwa kanuni. Maisha yanaenda kwa kanuni. Unaenda kwa baba, unamwambia baba, naomba niombee au nitamkie neno. Atakalo kutamkia lile neno lishike vile vile. Usianze kulichambua chambua kwamba hili liko namna gani, hili linaweza kuwa au hili linaweza likawa sio. Akikwambia jambo lolote ni kinywa cha Bwana kimesema. Akiongea jambo ni Bwana ameongea na wewe. Usitake tena kwanza kwenda mlimani tena. Wewe akisema jambo limekuwa. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Akisema jambo limefanya nini? Limekuwa. Akikwambia songa mbele, hata kama ukiona hakuna dalili, wewe endelea mbele. Akikwambia Bwana wewe endelea, songa mbele, hata kama watu wote waende kinyume na wewe, ili mradi Mungu ambaye anamtumia baba yako amezungumza naye, wewe songa mbele. Wazazi wageuke, songa mbele. Watu wageuke, wewe songa mbele. Hebu sema amen. Usikate tamaa. Angalia hawa watu wakapatana, wakasema sisi tunapatana mpaka tuue. Yani wachawi wanaweza wasile ili mpaka wewe ndoa yako ife, ila wanayemfungia sasa, kwa nafikiri anajijua. Yaani wale wanaokufungia, yaani unajikuta tu unajiimbia mafamilia, hainuliwe Bwana, hainuliwe. Kumbe kuna watu hawalali yani. Wanasema jamani, tufunge, tufunge sisi tule. Tena wanaapiana, wanasema Bwana, tutakapokuwa tunafunga, yani hakuna mtu atakayeonja chochote, hautaonja maji. Wanafunga ili mpaka wamuue. Nikwambie, una kitu cha hazina cha kimungu kiko ndani yako, kinaweza kugeuza hatima ya watoto wako. Yeyote anayempokea Yesu, Yesu waga hatumpokei kimya kimya. Ngoja nikupe kisa kimoja. Kuna mama mmoja nyumbani na ni kule Uroa, alikuwa amekaa sasa, alishawekwa mgodini sehemu moja inaitwa Ushirombo. Mama alikuwa ni katili yule. Kwanza alishawahi kujaga pale yuko vizuri. Hivi unamjua mtu yuko vizuri? Yaani 10,000 kwake sio hela. Yaani ukishamsifu tu kidogo anakuchapa noti. Mpaka unaweza kuwaza, oh, tukamsifu. Kimsifu kidogo amekuchapa noti. Sio msifu, muimbie ukimwambia mama umependeza, kawaida yangu. Cha. Kawaida. Cha. Ila ni katili hujawahi ona. Kuna hela akikupa au hela una shida hawezi akakupa. Akanyanyasa watoto wa ndugu zake. Akanyanyasa. Kamchukua simu yake akamweka, kumbe yule mama alikuwa mchawi. Amefanya matukio mengi ya ajabu ya ajabu. Mwezi ulioisha nimemzika. Nimemzika mwenyewe. Na hela zake. Akaja akaugua ugonjwa nadhani mwaka jana. Akaugua ugonjwa akashindwa kutembea. Nikakumbuka wakati namzika kanisani walimleta, alikuwa mgonjwa, hawezi kuongea. Na wokovu huwa tunaupokea kwa kuongea. Yaani lazima ufunge agano na Bwana kwamba nakupokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu binafsi, na ukataa uchawi na mkataa shetani na nguvu zake. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Yale mambo yanatokea. Yule mama sasa, kwa sababu ya kiburi chake hakufanikiwa kutubu. Wakati nimeambiwa hayo, yule mama alikuwa na matukio. Unajua na sisi ufufuo, ukiwa umepinda pinda tunaenda ulivyo hivyo hivyo.
Hivyo tunaegemea upande huo.
Yaani kama umepindia hivi na sisi tunakupindia hivyo hivyo. Wakawa sasa mama anafahamika, wakawa wamekaa pale madiwani. Sije kusahau madiwani, mbunge sijui cherehani. Mbunge akawa ametoka kidogo, katibu wake, watu wengi. Nikawaambia hivi, huo msiba, nikawaambia hivi, naombeni kwanza Sitawahi msibani, nitawapangia ratiba mimi hapa.
Mm.
Sijui kuna muda Mungu akiamua kukutukuza, tumia hiyo nafasi.
Mm.
Sijui umeelewa? Si walikuwa hawanijui. Msiba umekaa pale wananisubiri. Niko nyumbani taratibu na mama mama sata tata kidogo namsifia na mama, mama umependeza. Hebu tembea mpaka pale. Ah, sawa. Ah, sawa. Hapo hiyo nguo iko sawa. Twende. Tunaenda msibani. Kufika mahala pale kwenye msiba wako wengi. Nikaambiwa nenda kafanyia ibada ya ndani. Kufika kwenye ile ibada ya ndani ile nataka kumuombea, ndio nikakumbuka hili jambo. Nje madiwani wananisubiri, wengi wananisubiri. Kwanza kuhubiri, kwanza nimuombee ndani. Nikawaza nimuite. Ila ndugu zake wanasema, mchungaji, tunajua kanisa Inoga linaita, msimuite.
Mm.
Amewachosha. Wewe ndio maana hujaona.
Mm.
Mtu ameugua miaka si mwaka mmoja na sehemu atembei mpaka wamechoka na wamemzika akiwa bado ana umoto umoto.
Namshukuru.
Iko hivi, roho yangu ikawa inaniambia mama huyu mbona hajatubu?
Mm.
Iko hivi, ili uende mbinguni inabidi ukiri, useme na kupokea Bwana Yesu. Ukishindwa kukiri, ukifa hujakiri, huendi mbinguni. Sijui tumeelewana?
Amina.
Huwezi kwenda.
Amina.
Yaani hiyo mbingu sahau. Sasa ndo nikakumbuka, kumbe angempokea Yesu angefungamanishwa pamoja na Bwana. Ule ni mkataba tosha.
Mm.
Kwa nini Yesu anasema hivi? Atakapokuja atawachukua wale walio wake. Anawajuaje? Amefunga nao mkataba.
Amina.
Sisi tumeelewana? Yesu akija kwanza utavutwa. Kuna wale watu ambao mnatenda mema, mtavutwa siku ya mwisho, yani sio kabla ya kiama, utatokea kitu kinaitwa unyakuo, kwa sababu wewe na yeye mna mkataba unaodumu. Hata kama ukiwa umekufa miaka kadhaa, ila una mkataba na Yesu, utavutwa, utaenda. Lakini mpaka wewe umetamka maneno. Angalia hawa Wayahudi wakasema tunapatana mpaka tumuue mtu. Yaani sisi tunaamua kupatana, ila watu wa Mungu sisi huwa hatupatani.
Mm.
Tupatane kwa ajili ya kuombea jambo fulani, hakunaga. Tupatane kwa ajili ya kufanya hatunaga. Ila kumbe wachawi wanajua vita ikikoea kuna uhitaji mkubwa sana wa kupatana. Na hawa watu wanapatana, wanasema bwana mpaka tumwangamize. Kumbe kuna watu wanaweza wakafunga, akajiwekea desturi ya kufunga kila mwezi ila wewe usipate mtoto. Basi anaweza akasema naagiza asipate watoto. Akipata watoto anapata watoto zezeta. Unaona kuna familia mnazaa mazezeta tu. Mtoto anazaa mikono imeenda hivi. Afu wewe unategemea jembe. Atalima huyo. Mikono imeenda hivi. Unazaa wa pili tena anatema udenda. Hivi unafikiri kuna amani hapo? Haya, unazaa mwingine anakuwa mkubwa ila anakuwa kibaka, hujawahi kuona. Kidogo ameruka fence, kidogo ameiba kuku. Amani huna. Ila kumbe kuna watu wanasema bwana tufunge, na tukifunga kuna kifungo usipokipasua wewe, watoto wako wataendelea kusumbuliwa na kile kifungo. Dawa inatakiwa ukimalize wewe ili wanao wapite kile kifungo.
Amen.
Hebu sema amen. Kwamba kwenu kuna wengine huwa hawafanikiwi, kuna wengine kwenu huwa hawasomi, kuna wengine kwenu huwa hawapati mali, kuna wengine kwenu huwa hawaolewi. Unaolewa leo hapa, unaolewa kesho pale, unaolewa kesho kutwa pale, kesho kutwa. Yaani ni mwendo wa kuhamahama tu, mpaka unakuwa unajiuliza kwa nini, una changamoto gani? Kumbe kuna watu wamejifunga kwa kiapo na wakasema bwana, tunapojifunga kwa hiki kiapo tunamwaga na damu. Tukimwaga damu hii, hii damu itakuwa ikinena siku zote. Tunakuja kuona kwa mfano, kuna mtu mmoja anaitwa Kaini na Habili. Damu ilimwagwa, walipoimwaga damu, ile damu ilianza kuongea. Mtu anaweza akafunga mkataba wa madeni yasiyoisha kwako, utakopa mpaka sakosi zote.
Mm.
Vibenki vile vinavyofunguliwa funguliwa vile vya mapema mapema, kule kwetu wanaita vibenki vile vya afisa mikopo, unavikuta vimekaa vinakaga barabarani, siku hizi vina mafremu.
Eh.
Vyote watakujua. Alafu na vyote huwa vinakufilisi. Hatusemi kukopa ni vibaya, ila vyote huwa vinakuishia kukufilisi. Hiyo ni roho. Inabidi hiyo roho tuishughulikie leo kwa jina la Yesu. Hebu sema nawasha moto. Hebu sema nawasha moto. Roho zote teketea. Hebu sema teketea kwa jina la Yesu. Hebu sema naachia moto. Nawasha moto pande zote, magharibi, kaskazini na kusini, nawasha moto. Roho zote teketea kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Hizo roho zote inabidi sasa leo, ndio maana nasema ondoa kitu kinacho roho ya mazoea. Ukiwa umezoea, huji kujijua kama una kifungo. Utakuwa ukiamini kwamba wewe ni mtu makini sana. Mimi huwa najifunza sana kwa baba yangu Askofu Gwajima. Huwa haachi kuomba, kusema na wapiga. Ila wewe Shepherd potential nilishawamaliza, baba hajawamaliza, wewe umewamaliza lini? Wewe unatakiwa ni fire. Kuna muda mwingine wanaweza watu wakapatana mpaka ukapoa. Ukapoa hata kwa wokovu ukapoa. Kwa sababu kuna maagano watu wanayafunga. Ngoja nikupe kisa kimoja. Siku moja nilikuwa narudisha mtoto mdogo. Na ndicho nilichogundua na ndicho nilichojifunza hapa, na nikute mmezikisha taarifa hizi kule. Siku moja nilikuwa naombea kanisani, nikamrudisha mtoto miaka kama 6, wanaoingia chekechea ni miaka mingapi? 6 7. 6 7 iko chekechea. 6 7. Nikamrudisha yule mtoto bwana. Choo! Choo! Niko mbele, nikasema raba, nikanena. Roho Mungu akashuka pale. Nikasema namtuma malaika Mikaeli. Tuma! Nikatuma. Nikasema naagiza fimbo. Nikasema naagiza Mungu wa malaika watembee kwenye ile kusanyiko, waanze kuwapiga kila adui aliyopo humu ndani. Wale watu wakaanza kupigwa mle. Nilishuhudia nguvu ya Mungu ya ajabu. Kupigwa, watu wakapigwa, wanakimbia. Wanaenda nje, unamwambia leta. Unashangaa anavuta tu. Watu anakuja. Katoto ka miaka 6 kakaja, nikakarudisha mskuleni. Nimekarudisha nikakarudisha, toka. Sasa nimeona nimeshughulika na wakubwa. Kale kadogo katakuwa kana vifungo vidogo. Umetoka wapi? Kakasema nimetoka shimoni. Umetoka shimoni? Aya, kakae kule. Nimemaliza ibada nikaenda kukaa. Kale katoto kakakaa nje, kamekaa na baadhi ya viongozi. Kakasema hivi, nataka nitume kombora kwa baba yenu. Mimi sielewi. Nimekaa tu rabababa. Yaani na ramashata ta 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 ta. Nikasikia hali ya kizunguzungu nikiwa madhabahuni. Na nimekwambia sitaki nikute umesema.
Hawatasema.
Nikasikia hali ya kizunguzungu madhabahuni. Nikainuka. Nikasema mbona kizunguzungu kitaka kuzidi? Nikaanza nikanena shatu kapa raba kapa, nikakaa pahala pamoja. Nikasema ni nini kinachoendelea? Kumbe kale katoto kapo nyuma, ka darasa la 6. Kanasema sasa nataka baba yenu, nataka nimtumie kombora. Kanafanya mikono tu. Natuma kombora lingine. Kako nje, natuma kombora lingine. Kanafanya hivi. Sasa wale waliopo nje wale watoto, mimi nimekaa, kana kwa sababisha kako pale. Nasikia tena hali inakuja ya tofauti. Nikamwambia viongozi, tuko pale tunataka karibia kwanza viongozi. Nikamwambia hebu kila mtu simama darasa. Nikamwambia tusimame, tuachie moto mashariki. Kila mtu achie, kuna vita. Wahubiri ukiona tunakwambia hivi, sema moto, tunapanda madhabahuni. Ujue vita imekolea kwanza, tushughulike nao kwanza, baadaye tuendelee na mahubiri. Hivi hivi mahubiri ni vita. Yaani kuna mtu mwingine anaweza kuja kanisani ila ndani yake ana roho kwa ajili ya kuwafanya watu wasisikie. Unapoachia moto, anausikia ule moto, anafanya mashambulizi na wewe. Kuna muda mchungaji anaweza akafunuliwa akamuona, akimuona inabidi arudi nyuma aseme nyanyua mikono juu, ujue vita imekolea. Sio kwamba ni Mungu, hebu sema amen. Hiyo nafasi ni ya Bwana peke yake. Sisi kuna majira lazima tupite kwenye moto. Uwe ni shepherd, kuna majira lazima upite kwenye moto. Uwe ni mchungaji, kuna majira lazima upite kwenye moto.
Ila Biblia inasema tukipita kwenye moto tunatoka pasipo kuwaka kwa jina la Yesu. Haleluya! Haleluya! Kila mtu hapo ukipita kwenye moto usikae chini, inuka tena kwa jina la Yesu. Haitakiwi ulale, hebu sema amen. Katoto kadogo, nikwambie, hatuachi kuomba kwa sababu kachawi ni kadogo, katakuonyesha. Mimi nikikutana na kachawi kadogo hivyo hivyo, mchungaji, mbona huna huruma? Mimi najua kilichopo ndani yake. Ngoja nikwambie, hebu sema amen. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Shetani, hebu sema shetani. Akamuona Yesu, nyota yake inataka inawaka. Akajua kuna mtu anazaliwa, anaitwa atakuwa mfalme. Kumbuka kulikuwa kuna mfalme anaitwa nani? Herode. Hivi Herode ana akili timamu? Eti Yesu mtoto mdogo. Ni sawa sawa na leo Mama Samia kumfanya vita nako katoto. Eti akiwaza katakuja kuwa rais baadaye. Miaka yake imekaribia kuisha. Tena mpaka haka kaje kuwa rais, yeye ashaenda. Ila Herode akasema hamna. Natuma watu, nataka nimwangamize. Nikwambie, shetani mwenyewe akiangalia anaona mtoto mdogo, lakini kilichopo ndani ni kitu kikubwa, kinatakiwa tukishinde mapema. Usikae na mtoto anatumiwa. Kuna watoto wakitumiwa ni hatari. Kuna mtoto anaweza akatumiwa. Hii, hujawahi ona. Mtoto mkitaka kuomba tu mnapata usingizi, miayo ya kufa mtu. Hivi unajua dalili mojawapo ya kwamba una kifungo hata kama ukiwa una ngazi gani? Ukimwona mtu anapiga majeshi, rabababa. Mama mama. Wewe sasa kaa hivyo hivyo. Ila tuona kwa umeona shetani alivyokuwa hana adabu. Anakuondolea mazagazaga. Anachukua wale pepo wadogo wadogo anaweka pembeni, linabaki jitu ndani. Yaani moto ukikolea lenyewe linapiga miayo tu. Afungulie mimi sio kifungo. Riba mama mama linakuacha unene kwa lugha ila upo kwake. Leo nakuchomoa kwa jina la Yesu. Chomoka, chomoka kwa jina la Yesu. Haleluya. Hakuna mtu ambaye utakuwa ukiomba na bado upo kwenye kifungo. Leo tunatuma moto kule kule ulikowekwa. Mikono yako irejee. Tunatuma moto kule kule ulikowekwa. Uso wako urejee. Tunatuma moto kule kule. Fire, haleluya. Hebu sema natuma moto. Hebu sema natuma moto kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Kila mtu hapa unataka safari ya wokovu. Hivi nikwambie kitu kimoja. Hakuna vita inayopiganwa pasipokuwa kuna kelele ya vita. Sijui umenielewa? Ninapomwambia sema amina, kuna jambo Mungu analifanya kwako wewe. Kuna moto unatoka madhabahuni, unamtafuta adui ni nani. Unaposema amina unawachanganya, wanawaza leo napigwa mimi au anapigwa mwingine. Unaposema amina, hiyo ni kelele ya vita, inawadondosha adui zako kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa damu ya Yesu, kuanzia sasa waliopatana ili waniangamize, kuanzia leo hii ninasema hawataniangamiza kwa jina la Yesu. Hebu sema kuanzia sasa, adui yoyote atakayefunga mkataba ili niharibikiwe, sitaharibikiwa, sitaharibikiwa kwa damu ya Yesu. Hebu sema kwa damu ya Yesu, nawasha moto mashariki, magharibi, kaskazini, pande zote na mwaga moto kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Sasa hawa tumejifunza wakapatana, ila tumejifunza kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 9 na mstari wa 1 mpaka wa 7 inasema damu ya mwanadamu, atakayemwaga damu ya mwanadamu, damu yake itamwagwa na mwanadamu. Ina maana hivi, chochote anachokipanda mtu anatakiwa akivune. Nikwambie jambo moja, kuna ubaya unaweza kuutenda leo, ila Mungu amekusudia ukiupanda huo ubaya, baada ya muda utakuja kupata mabaya mbele. Na usitegemee kulipwa na mtu uliyemtendea mabaya, usitegemee kabisa. Sijui tumeelewana? Na ndio maana hata kama unamsaidia mtu, usimsaidie mtu ikiwa ina maana ya kwamba unataka akulipe. Usifanye kitu cha hivyo. Sijui umeelewa? Jamani, kuna siku moja mimi nimekaa kanisani, dada mmoja Nimeanza naye niko go down. Nadhani shepherd wetu hapa anapajua. Go down pale. Palikuwa kama kuzimu. Piga moto pale, dada mmoja akaja, hana mtoto. Hana mtoto. Kama kwenye ndoa na miaka kama 5. Hana mtoto. Hajawahi hata kushika na kudondosha. Tukaanza kuomba. Nikamwambia mama, namwamini Mungu, njoo nikuombee. Baba, itawezekana. Nikamwombea mwezi wa kwanza akashika, ikadondoka. Tukasema bado vita inatakiwa tuendelee. Tukafunga siku 3. Tukapiga tena. Ikapita kama miezi 4 akashika tena. Kakimbiza mpaka mwezi wa 6 hivi. Mwezi wa 6 tena ikadondoka. Nikamwambia hata after law, zamani ulikuwa ushiki kabisa. Umeshika mwezi wa kwanza imetoka. Miezi 6 imepotea. Bado tumwamini Mungu tuendelee. Tukaendelea. Tumeendelea, Mungu akawa na tumeendelea. Mungu akawa anamsaidia. Mungu akabadilisha hali ya maisha kwao. Siku moja akaleta picha, akaniambia mchungaji, chukua picha ya mume wangu wewe unaiombea nyumbani. Mume wangu anataka kupata kazi. Anaitwa ame-apply sehemu. Nikamwambia anataka kupata kazi kwa nani? Kwa cherehani. Kaambia basi sawa, niandikie jina la cherehani, niletee na hiyo picha ya huyo dada, huyo baba nitakuwa namuombea. Nikamwombea akapata gepo. Maisha yao yakabadilika. Yalipobadilika tu akaanza kusema mimi nikiingia kanisani, kanisa lote linaniangalia mimi kwamba ndio sitoagi sadaka. Kwa sababu maisha yake yamekuwa makubwa. Hivi unajua Mungu akikubariki unataka utoe sawa sana alivyokubariki. Watu wanadhania hizi mali za kwangu. Baba mwenyewe anajua. Mimi mwenyewe tulikaa kwenye magoti tukaomba. Alafu mimi kanisa nimekaribia kulihama. Lakini nimemuombea. Tumetoka mbali. Na nikwambie, fanya mema usitarajie kulipwa na huyo. Tatizo huwa tunafanya mema unataka kulipwa na huyo. Usifanye jema lolote ukitarajia huyo uliye naye atakulipa. Binadamu huwa hatuoni. Tuna kawaida hiyo. Fanya mema yote huwa hatuoni. Tutakuja kugundua baadaye ukishaondoka. Ndio maana huwa tuna kawaida ya kusifu mtu akiwa ameshakufa. Alikuwa mwema kweli. Alikuwa yani. Angalia kwa mfano, kuna kundi la Zabron Singers. Mtu mmoja amekufa. Nani anaitwa? Michael amefariki. Amefariki Michael. Baada ya kufariki Michael, watu kila mtu anamsifu Michael. Lakini ukiangalia, ukifuatilia, jaribu kukaa na watu wa kwenye Zabron Singers, watakwambia kulikuwa kuna vita kubwa mle zinaendelea za kutosha. Ina maana alipoondoka amekuwa mwema sana. Ndio maana ukifanya jambo jema, Mungu atakulipa yeye kwa majira anayoyajua yeye. Na nikwambie, hebu sema amen. Hivi unajua kwa nini Mungu anatuambia hivi? Omba mvua wakati wa masika. Hivi kwa nini Mungu anaongea lugha kama hiyo? Kwani masika mvua inyesha? Inanyesha, ila anasema muombe mvua wakati wa nini? Wa masika. Mungu anajua kuna baadhi ya maombi wewe omba tu. Ukiwa una mwanaume ndoa iko salama, omba tu. Ukiwa unasikia amani ya kuomba ndani mwako, unasikia uwepo wa Mungu uko ndani yako, wewe endelea kuomba. Yaani ikiwa ina maana ukiwa na fedha, omba tena fedha. Ukiwa na afya, omba tena afya. Maombi huwa ni kama akiba, yatakusaidia ile nyakati ambapo huwezi tena kuomba. Na nikwambie, saidia watu, wapende watu, Mungu atakulipa baadaye. Wewe fanya hayo mambo. Hebu sema amen. Hebu sema mimi hapa nitasaidia watu, yoyote yule atakayekuja mbele yangu ambaye Bwana utanisemesha wewe kwa jina la Yesu. Amen. Saidia tu mtu yoyote. Ngoja nikupe kisa kimoja. Kwa nini nataka tuendelee hapo kwenye andiko? Kipindi kimoja nilikuwa ndoa Gongo la Mboto. Napanda daladala, niko na 500. Mnapajua watu ambao mnapajua kutoka Gongo la Mboto mpaka Ubungo ni mbali. Niko na 500. Kuna mhubiri mmoja amekuja pale, kapiga suti ya zamani nyeusi mpaka imekuwa nyeupe. Hapa amefika pale anaambia, Roho wa Bwana niambia, nilikuwa nakusubiri wewe. Alafu ile jero na mimi ndo nina jero tu. Na hiyo jero nataka nikapande gari na mimi niende ibadani. Akaniambia, Roho wa Mungu aliniambia, nimekaa tangia asubuhi na hubiria watu, na Mungu akaniambia wewe ndio una hela yangu. Nikajiuliza, nikaangalia ule mwendo, Angalia ule mwendo kutoka hapa mpaka Ubungo ni mbali. Hata nikisema nitembee, nitachelewa, ibada imeisha. Lakini moyoni mwangu nikasikia toa. Huwa tunatoa sio mpaka usikie huruma. Tunatoa kwa sababu Bwana amesema toa. Nikatoa. Nimetoa, gari likaja. Likashusha baadhi ya watu wakakaa nje. Na mimi yule jamaa na jela yangu nimeitoa sadaka sasa hapo. Akapanda kwenye lile gari. Amekaa nje, yani gari imefika ikapaki. Wale abiria kuna wengine hapo nyuma wakaambiwa shuka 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 shuka. Wakashuka nje, gari iko hapa na mimi niko nje. Siwezi kupanda kwa sababu hela nimempa huyu. Huyu akapanda, kondakta na yeye akanisukuma akasema wewe mliolipia pandeni. Akanisukuma na mimi. Nikasema Bwana ametenda. Hebu twende. Nikasema jamani, hivi kumbe kupanda Mungu atakupa tu baadaye. Nikwambie toa pale Mungu ambapo anakuambia toa. Mungu anakuambia jenga kanisa, wewe jenga tu. Mungu amekusudia kuna baraka itakuja juu yako kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Usitoe kwa sababu unasikia huruma ya kumhurumia mtu. Hiyo sio sadaka. Toa kwa sababu kuna kitu kiko ndani yako na Mungu amekwambia toa. Hebu sema amen. Siku moja nimekamata kijana mmoja kanaitwa, nimekasahau jina, Kachokola. Mimi nimekakamata nikakwambia wewe sio chokola kanisani. Wewe sio chokola. Mimi kanajipaka chizi chizi. Nikakwambia kaleteni hapa. Kanisani watu wamejaa. Watu wamejaa. Kwenye mkesha sisi Mungu ametubariki. Waga tunakuaga rundo mpaka hata wasio sali. Nikamwambia sogea hapa mbele. Kakasogea, nikachukua fimbo. Nikamwambia sema kweli. Mimi waga tu nikienda tu hotelini mkinipa tu chakula na kile chakula naondoka nacho. Unaondoka nacho namna gani? Mkinipa tu kitaoza. Watu ndio wanaanza kushangaa. Ina maana kumbe unaweza ukatoa mahali ambapo sio sahihi. Usitoe kila sehemu. Toa pale mahali ambapo Mungu unaona amekwambia toa. Pale ambapo unaona Mungu amekusemesha, hapo ndo mahala sahihi. Wale mnaotoa kwa waganga mnaishi na Bwana. Mna kesi kubwa na Bwana. Nimekusomea kwenye ile andiko. Huyu jamaa anasema hivi kwenye andiko la Wafalme wa Pili sura ya kwanza mstari wa 2 inasema yule jamaa akasemaje? Akasema alipougua akasema mwende mkaniulizie kwa Mungu wa Ekroni kwamba nitapona. Mungu huwa hataki upande kitu mahali ambapo sio sahihi. Ukifunga agano na Bwana, ukisema Bwana nakupokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu binafsi, hutakiwi kuchanganya miungu mingine. Mungu huwa anakasirika na Mungu huwa anageuza uso. Wale watu ambao mnachanganya kwa waganga. Siku moja nimemhudumia mwanangu, ameanza kupata unafuu. Alipopata unafuu akaenda kwa mfumo. Kuna mfumo kule kwa anaitwa Hewa. Akaenda kwa mfumo. Akilini mwangu likawa linaiba hilo andiko kwamba Mungu anasema, Mungu aliposema yule jamaa alipoenda anaenda kuuliza, Mungu akamwambia hautainuka katika kitanda chako. Nikwambie hivi, Mungu huwa anapenda hivi, ukiona majibu hayapatikani, njoo sugua tena, omba tena. Ukiona unaomba jambo Mungu akujibu, usiende kutafuta kwa waganga, omba tena. Nikwambie, madhabahuni kuna watu wanaopata miujiza na kuna watu ambao hawapati kwa sababu walishabadilika ndani ya mioyo yao. Kuna watu Mungu hawezi kusema nao. Hebu sema amen. Hawezi kusema na wewe kwa sababu ya the way kama umebadilika. Lakini nikwambie, Mungu kanisani anafanya mambo makubwa. Mungu anainua matajiri kanisani. Mungu anajenga ufalme wake kwa namna ya ajabu. Mungu anawapa watoto, anawapa watu wasiokuwa na uzao kanisani. Mungu anaponya HIV kanisani. Mungu anaponya kansa kanisani. Mungu anaondoa magonjwa yote kanisani. Ila inategemea the way wewe unamchukuliaje Mungu. Kuna watu tushamzoea tayari, tushamzoea Bwana yani. Kuna mwingine ukiamka asubuhi umeota ndoto, hiyo ndoto tu. Ndoto tu. Sio ndoto. Ndoto itokee. Hamna. Watu mko wengi wako hivyo. Ndoto mimi msiamini kwenye ndoto. Au usiku mimi nalala. Eti mimi nimefikia kiwango cha mimi kuna mhubiri mpaka nilimsikia anasema mimi kuna kiwango nimefikia, siwezi kuomba ndo nilale. Nalala. Alafu hata nisipoomba sawa, wewe umemzoea Bwana, utakuwa na maisha magumu, utakuja uamini. Yesu mwenyewe jamani anajijua kwamba yeye ni Mungu, ila jamaa anakesha mlimani, anaomba, Anasema Bwana anawaombea mwanafunzi mmoja mmoja, anachukua Petro analiombea, anachukua Yuda analiombea, anachukua nani analiombea, yote anayaombea. Sembuse wewe. Wewe unataka maisha yetu jamani yanaenda kwa maombi. Tuna survive kwa sababu tuna agano na Bwana la maombi. Biblia inasema maombi ya mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii. Ina maana ukiwa na haki ongeza bidii. Kwenye mkesha unakuja, juma ngapi unakuja. Kuna baadhi ya maagano na vifungo vingine sio mpaka uombewe. Kuna vingine vinapasuka tu unapokuwa unasikiliza mahubiri. Basi unapokuwa unasikiliza tu. Ngoja niwape kisa, ngoja niwaambie kitu kimoja. Mimi sema sijaja na dayari yangu hapa. Ngoja nilikuja nayo siku fulani. Kuna watu niliwakutaga kule juu. Kule juu niliwakutaga pale kwenye kuzimu pale tulipokuwa tunakaa zamani. Si ndio hapa, si ndio mzimuni au? Kama ni wachawi hapa ndio mzimuni, hapa si ndio jimbo letu jamani? Au hapa si ndio jimbo letu eti? Kule kwetu ni Kihengei. Hapa si ndio. Siku moja nimekaa mimi nilikuwa na kawaida kipindi hicho niko potential shepherd. Nilikuwa ndoto ikitokea nachukua daftari naiandika. Siku moja nikaota ndoto. Nikaota ndoto nahubiri. Lakini sehemu ninayohubiri Nyamilangano. Nikajiuliza Nyamilangano nimeshawahi kufika wapi? Kesho yake ndo nikasikia askofu ananiambia hivi, hebu nenda Nyamilangano ukakae wiki nzima. Ndo nikajiuliza, kumbe ile ndoto ndo hii. Na nilikuwa ni muombaji. Chochote nikwambie unachokiota kama we ni mtu wa rohoni, kiandike mahali. Sijui umeelewa? Kwa sababu shetani kuna muda anaweza akaiba ndoto. Mimi mwenyewe ni mchungaji, lakini kuna muda anakaa na daftari usiku. Ikitokea tu zari hii hapa, nimefunuliwa hii hapa. Mara nimemwona Agnes amepaa juu, naandika isije ikaibwa. Agnes kapaa juu pale. Nikiamka naendelea na mambo mengine kwa sababu ndoto inaibiwaga. Hiyo kataa usikatae, asikudanganye. Hata wahubiri akiwa mkubwa namna gani, kuna muda inapoteaga. Naandika, imekuwa hivi na hivi, andika.